Adija ni moja kati ya wake wa Nyagomani, lakini pia nimepata fursa kubwa ya kukutana naye siku ya leo, na nizungumze kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo ni za tofauti sana. Nimekutana naye katika mandhari fulani hivi ya sherehe kali sana ya mtoto wa bosi wa Kasako ambaye amezaliwa na nini. Kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea kujiri mahali hapa, atakwenda kuongelea yeye kama yeye. Adija, ni aje?
Poa.
Nzima?
Niko poa.
Umepoa?
Hamna, kawaida.
Kawaida. Hivi wewe ndo wangapi kwa Nyagomani? Kwa wale ambao ndo mara kwanza nakuona.
Hakuna ambaye ajui, kila mtu anajua hapo. Hakuna ambaye eti sijui ndio mara ya kwanza yeye.
Labda ndo mara kwanza mtu fulani anatufuatilia Alobo, yani
Hamna.
sema ndo mke wa pili, wa tatu, wangapi?
Nitasema mimi ni watatu kwa sababu mimi nipo nyumbani kwetu.
Aushi na Nyago.
Niko nyumbani.
Kweli. Ya Adija, ni muda mrefu sana ulikuwa onekani kupitia exclusive za hapa kwetu, lakini pia mara nyingi TV zilikuwa zikutafuti na nini. Tofauti na Shani, tofauti na Ray Kimodo. Hii inakuwa iko vipi? Labda huna brand au?
Brandi ninayo, yani tena brandi ya kutosha kwa sababu mimi mwenyewe hata kama nilikuwa sijazaa Nyago, nilikuwa tu na ni mtu ambaye kwanza nilikuwa yani ingefikia tu hivyo tena nikaja kuzaa na mtu mwenyewe mwenye brandi kama vile mnavyojua tu mume wangu mwenyewe anatisha.
Na brand.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kusema eti labda TV zilikuwa zinitafuta, zilikuwa zinanitafuta, lakini mimi waga muda mwingine na kuwa nazisusa, naona hapo mimi nitaongea nini kwanza, sina neno la kuongea, wataniuliza nini?
Kabisa. Kuna ka ushirikiano fulani ambao nakuwa naona upande wa Shani pamoja na Ray Kimodo. Labda kwa upande wako pia unakuwa kama mtu fulani ambaye unakuwa unajitenga na wenzako.
Amna, mbona yani kwenye yani tuseme mambo mengi huwa tupo, yani tupo sisi wote.
Imekaje labda huko nyumbani wakati wenzako wote wanaishi na yani wanamiliki mume, au ndo umeshindwa na pigo za wenzako au?
Sikushindwa, lakini sema yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, siwezi nikapingana na Mungu, maana yeye ndo alijua mimi sijui mtoto wa kwanza atamzalia nyumbani kwenu. Yani kila ambacho mimi nakifanya au ninachokipitia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tunaamini kuwa Nyagomani kaka yetu ana hela, lakini pia kutokana na kila ambacho labda kimejiri kwa upande wako imekaje? Yani Adija umezalia maskani vipi? Mbona wengine wote wanaishi na kaka na nini? Hebu angalia wale ambao wanatuangalia sasa hivi.
Ufanyaje kuishi naye aje?
Yes. Yani akuchukue afu uishi naye, yani uishi kwako, yani kitu kama na hicho, kama jinsi wanavyoishi wenzako. Shani yuko kwake, Ray Kimodo yuko kwake, imekuwaje upande wa Adija yani? Tunaamini mshikaji ana hela na nini?
Hela nazo na natamba nazo. Ila mimi kuelewa hapo jamani, mimi sikuvizoea.
Uko vizuri? Tutegemee lini labda? Leo umekuja kwenye sherehe hatujamuona Nyago, imekaaje? Alafu umechukua aliko ya kapo ama single?
Hamna. Ni single tu.
Single.
Kwanza mimi si yani sidhani kama hapo kuna vya kapo au vya yani ni aliko tu hapo tunapewa.
Kweli. Kwa nini labda hujatoka na ndugu yetu Nyago? Mbona wenzako hapo tunaona afu amekuja na bebe zao nini?
Hakuna.
Kweli?
Masingo na yamejaa kwenye sherehe.
Ah, mna wewe ujisi hasira fulani hivi, hapa ningekuwa na Nyago afu na vimba ni.
Hapa na mambo ya kawaida hayo.
Mambo ya kawaida sana.
Sana.
Wewe. Kweli. Ili koti limechukua kama shilingi ngapi? Maana koti fulani ila kishua.
Lakini yani mavazi ya mtu inakuwa ni siri ya mtu. Sema tu ndivyo kila mtu anajua 45.
Kweli. Suruali jeje fulani limepoa.
30.
30. Kazi ya nani? Maza Adija mwenyewe kutokana na kazi zake au Nyago yani ndo anatisha yani?
Familia ni kubwa lakini zingatia kwanza mme.
Okay. Nyago. Kweli. Inakuwaje labda mara nyingi ukiwa unakuja kwenye shughuli kama na hizi unakuwa unamuomba ruksa au inakuwaje? Unamuomba yeye Nyago au?
Vitu vingine tu nakuja mwenyewe. Sio mpaka niombe.
Sio mpaka umuombe ruksa eti. Yes, Alobo Vibe anaongea na Adija, mke wa tatu wa Nyagomani. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadai kuwa Nyagomani ni mwanamume fulani hivi ambaye hapoi au atulii, yani naweza nikasema kitu kama na hichi. Wewe unakuwa unamzungumziaje labda kama mke wake?
Watu
Nyago yani ni mtu aina gani? Kama jinsi ulivyomzoea.
yaani mimi nitakachokisema watu watasema eti anamsemea sijui na nini, lakini
Hivyo yani kama ni kumsemea poa.
Nyago ni yani vile mnavyomuona tu. Lakini sio tuseme kama anakuwa ni mkali kwa watu wengine, lakini sio mkali kwa familia yake. Huwa ana kauli za kuongea na familia yake. Yaani ukiona kama kitu hujafanya vizuri, anakuambia. Anakuambia kabisa.
Okay. Yes, lakini pia ningetamani kujua labda changamoto gani ambazo unazozipitia dadangu ambaye ningetamani uweze kuziweka clear wale ambao wanatufuatilia waelewe, tofauti na wale wenzako Ray Kimodo pamoja na Shani.
Changamoto sio nyingi kivile, lakini nitasema upande mimi wa mtoto wangu. Hayo, kuna muda ambaye anakuwa na miss baba yake, hata ni usiku anakuambia mama papa papa. Kwa vile unakuwa kama unakuwa una mawazo anakuwa hivi, baba yake angekuwa hapa asingemsumbua. Ni hizo tu ndo changamoto. Akiona sijui hivi siku hizi baba yake ana pikipiki, akiona tu akisikia tu mlio pikipiki anasema babangu, papa huyo mama.
Issue ya Dogo Zuu labda kwa upande wako unakuwa unaichukuliaje labda?
Kuhusu
Kuhusu Nyago ambaye ni mume wako.
vizuri tu, hakuna kitu ambacho nitakisema.
Mara nyingi tunamuona anatamba na Dogo Zuu sana kwenye pikipiki mpya, yani ile ndinge imekuja na nini. Dogo Zuu ndo anatamba nayo sana, tofauti na nyinyi ambao ni wake zake, labda inakuwa iko vipi? Mnakuwa mnaijaji vipi?
Dogo Zuu kwanza tuseme muda wote kwanza yeye yuko busy na kazi. Dogo Zuu ni mtu ambaye kwanza yeye ni msanii anaimba, ni muda wote anakuwa studio. Yaani lazima ile pikipiki yaani awe anaichezea muda wote kwa sababu hataenda tena studio kwa mguu. Na wakati yeye Nyagomeni ana nani?
Ana pikipiki.
Ana pikipiki, ni lazima nini? Atumie usafiri wa pikipiki ya Nyagomeni. Sio mpaka alipie hela, hapana.
Kweli.
Kwani atatamba tu yani muda kote atakapoenda yani yako huru.
Okay. Labda pia unakuwa unaambiwa kauli gani kutokana na kile ambacho kinakuwa kinajiri? Sijawahi kukuona unapanda ile pikipiki afu Nyago amekubeba na nini, yani tumemuona yani Adija yani amepelekwa na Nyago mume wake na nini, wanazunguka mitaani wanakatiza sehemu.
Napandaga lakini sio kila kitu mpaka uweke uposte au rekodi. Mambo mengine tu kawaida. Yani kila nikipanda pikipiki mpaka ni rekodi, yani mpaka watu watanichoka sasa. Ila napandaga.
Okay. Dogo Zuu pia ni mtu aina gani kwa upande wako? Unamuongeleaje kutokana na kazi zake, lakini pia kutokana na lifestyle yake na mume wenu kwa ujumla?
Dogo Zuu. Kwanza popote alipo huyu ni msanii mdogo wangu. Anajua sana. Dogo Zuu anajua kuimba, ni msanii mzuri sana wa kike. Yaani tuseme ni msanii ambaye anawakilisha hapa camp vizuri sana. Yeah, maana mimi kuna wasanii wawili wa kike hapa kambini ambao mimi nitoka nawapoteza muda wangu kuwasikiliza kama Zuu na Huba, maana ndio wanaimba wananikosha.
Kweli.
Yaani Dogo Zuu ni msanii kabisa.
Yes sir.
Yaani namuona hata maendeleo yake kwa mbeleni atakuwa ni mazuri sana.
Sana.
Akizingatia sana muziki atafika mbali. Kama namuona vile kwa mbali vile mafanikio.
Yes sir.
Anajua.
Adija, kutokana pia na ishu zako za kuja leo kwenye sherehe na nini, kuja na mtoto amebaki na nani labda maskani, afu kwa kwenu zingatia kitu kama nani?
Amebaki na mamake mkubwa.
Mamake.
Niseme mama yangu vile mlezi.
Okay. Yes, mamako mlezi.
Yaani dada yangu mimi, yani mimi tunashigi na bibi yangu dada yangu.
Maza yuko wapi?
Ashakutaniwa mbele za haki.
Kweli, pole sana.
Shapo.
Yes sir. Kutokana pia na kuna kitu ningetamani tuweze kukizungumzia kuhusiana na ishu ya Dogo Zuu ambaye ni mdogo wako, tunaweza tukasema kitu kama na hicho au tuseme bi mdogo wako. Mwaka jana kuna picha ambayo aliwahi kuiposti, watu wakawa wanamsakama sana, vipi sura mpya miguu ya zamani. Lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo niliwahi kuziona zinazungumza kwamba Nyago ni mtu fulani ambaye anachukuaga zile pisi ambazo tunaweza tukasema kwamba ni vimbaombao, wanawake fulani ambao hawana shape, hawana nini. Hii ushaga wewe kukutana nayo pia?
Huwaga, yani naambiliwaga sana.
Wewe tu au nyote kwa ujumla?
Wote, yani ni kawaida tu.
Kweli.
Mimi nitasema kwanza huu mwili mimi sijawahi kuwa mnene, yani kwenye maisha yangu hapana. Yani huu mwili ndio mwili wangu vile. Huenda naweza nikanenepa kwenye miaka mbele, lakini huu ndio mwili wangu halisi. Tangu ninakuwa na huu mwili wangu hivyo.
Yes sir. Unaposikia mtu pia anakuambia hivyo unakuwa unajihisi kitu gani? Au unakuwa unaangalia nini nifanye?
Sijisikii chochote kwa sababu mimi naridhika na mwili wangu. Maana mimi sijisikia vibaya kwa sababu mimi sijawahi kuwa mnene. Eti ndio nijisikie labda nimepungua changamoto, hamna.
Kwenye sherehe ya Willy Pro pale tumeona kina Shani na tuseme bi mkubwa wako ambaye ni Ray Kimodo alikuwepo pale, kulikuwa kuna vibe kubwa, amecheza na nini. Wewe tulikuona kama mtu fulani ambaye unajitenga yani.
Nilikuwepo na tuseme kwa upande wa kucheza hakuna ambaye alicheza. Hakuna ambaye alicheza. Ila nilikuwepo, tulikuwa tupo sehemu yetu sisi wote. Yaani ukiniona mimi namuona Ray, tulikuwa mimi hapa Ray hapa Shani hapa muda wote. Tulikuwa tunazunguka pamoja.
Okay. Labda turudi kwenye topic ya ndugu yetu Nyago sasa. Labda unajihisi kitu gani au unapangilia kitu gani kuhusiana na akweke sehemu yani kama jinsi anavyokaa Ray Kimodo na wengine, au ndo masuala ya kuolewa?
Sipangili chochote.
Upangilie chochote.
Na kwa nini?
Mungu ndo anajua maisha yangu mbeleni, ila kuhusu mambo mengine sijui kupangilia nini, hamna. Maisha yangu yote namwachia Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Da, inakuchukua muda gani? Labda kuna muda unapita labda kama muda gani hivi umuoni Nyago?
Akiwa busy sana na studio hata wiki. Kama yuko busy sana na studio, lakini hata hatakosa kujulia hali. Mmeshindaje na mtoto, anakiona kama yuko busy sana anatuma hata pesa kwenye simu, pesa hiyo hapo mtakula.
Kama mwanamke sasa mwenye mapenzi ya dhati, unahisi kutumiwa pesa au kupigiwa simu inatosha wiki nzima?
Kwani mimi nitafanyaje? Mimi ndo yani sitoforce kila siku aanze kuja kuniona. Maana mimi sio mtoto tena kusema wala mimi sio. Yaani mimi tu nakuwa tuna yani mimi sitakuwa na force sijui hawajaja kuniona leo nini na nini, hamna bwana. Yes. Mimi naelewa yeye ni ana kazi yake, yani kazi ambayo kwanza inamweka busy sana. Ile ni kazi ambayo inamuingizia na ni lazima mtu kwanza uelewe kitu ambacho nini mwenzio anakifanya.
Tofauti na hivyo, unajua kuna kwaga ile yani nikinywa maji na kuona kwenye glasi labda yani siwezi nikalala bila kukuona na nini. Sasa kama mwanaume au kama mwanamke ambaye unampenda mume wako yani inakuwaje yani dadangu eti?
Sijui kunywa maji na umeona kwenye nini?
Kuna kwaga ile yani leo haiwezi kapita yani sijamuona Nyago.
Bema Shimbola. Hapana bwana, hayo tushapita vya kitu.
Sio shida zako.
Jamani.
Ila kipindi kile bado ndo anakuchukua chukua ilikuwa tofauti na hivi. Yani haiwezekani wiki mbili wamuone.
Sio wiki mbili, wiki akiwa busy sana. Yaani kama akiwa busy sana na studio, lakini sio hivyo.
Kweli.
Lakini kumjulia mtoto hali kawaida, kutujulia sisi hali mmeamkaje kawaida hiyo.
Wewe ni mtu fulani ambaye unajifeel kwamba unaishi na mwanaume ambaye kidogo muda unakuwa ni mgumu sana wa kazi na anakuwa ni mtu fulani ambaye anakuwa anabanwa sana, unaishi maskani na nini. Watu wanakuwa wanakujaji vipi sasa? Watu wa mtaani kwako. Vipi wameolewa na Nyago? Mbona nini moja mbili tatu?
Kuna baadhi ya watu wanasemaga eti labda yaani ile kutokuonekana eti labda huyo ndo apendwagi. Wengine kusema sijui kununua vitu kule, mbona hajanunulia, mbona wewe hajakununulia mabare, mbona wewe hajakununulia TV, mbona hajakununulia sijui sola nini na nini, mambo yanakuwa ni mengi. Yaani nakoga tu nasikia tu maneno watu kwa sababu watu kuongea ndo kawaida yao.
Lakini pia unapolala nyumbani pale maskani, nyumba alijenga ni yeye, haijalishi unaweza kuwa unaishi maskani lakini gharama zikawa ni za mshikaji na nini kuhusiana na masuala ya nyumba nini kila kitu. Au ndo wazazi yani wanajikita kwenye hayo masuala yani wameamua kama familia.
Mimi nilikuwa nalala na mama yangu, alikuwa hajafa. Ilivyo mwaka jana alinijengea nyumba. Maana tunaishi hapo, alinijengea nyumba kubwa. Kila kitu kipo kwenye nyumba.
Okay. Kutokana labda sasa na masuala ya mapenzi na nini na mahusiano, tofauti na mahusiano, kuishi kwenye ujumba kama jinsi unavyoishi na nini. Umedai kwamba sijui masuala ya kuolewa na nini. Nyago amekuoa kweli au ndio hivyo mlikuwa mnaishi ishi vya kibabe?
Yaani nikwambia mimi sijawahi kuolewa, yaani sijawahi kuolewa kwenye maisha yangu.
Kweli.
Yaani mimi nilibebea mimba nyumbani, nikazaa hapo hapo nyumbani kwetu na hivi ninaishi kwetu. Yaani sema maisha ya nyumbani nishazoea.
Kweli. Kweli.
Kweli.
Yeah, kutokana labda na issue labda za kusema kwamba kuolewa na nini, labda hujawahi kumuulizia Nyago vipi, mbona familia, unajua kidogo mtoto wa kike unakuwa anaheshimika pale ambako umewekewa kidogo, yani hujawahi kumsumbua kitu kama na hichi afa ana hela.
Mimi najua kama mtoto wa kike, yaani mimi najua mtoto wa kike, mimi mwenyewe huwaga nasema mtoto wa kike ana heshima akiwa kwake.
Amewekewa kidogo hela.
Hata kama itu sijui kuwekea, lakini mtu akiwa ameolewa ni lazima kwanza ufanyeje, uheshimike nyumbani kwenu, unaona.
Lazima kwako.
Lakini mimi nyumbani kwetu sio zile familia za kusema sijui mimi kwa sababu sikuolewa ndo wanitenge au wasiniheshimu, hapana. Nyumbani kwetu mimi wananiheshimu, wananilea tu vizuri.
Yes. Okay. Lakini kuhusiana na swala labda la kumwambia Nyago vipi niwekee kidogo, yani hata ya mahari nyumbani watu waelewe. Ili na mimi nipate ka ukubwa fulani hivi.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi. Kwa nini?
Sijawahi tu kumwambia tu.
Umeridhika? Umeridhika au ndio unaona yani imeshindikana, haina shida tusiforce?
Mimi sio eti kushindikana. Yaani mimi Sina tu, yani sema mambo kama mimi siyafikiri.
Do kweli. Sasa ninavyokuangalia Adija ni kama mtu fulani ambaye una mambo mengi sana kichwani, alafu kuna baadhi ya vitu hutaki kuviongea, lakini pia ni mtu fulani ambaye kama una mambo mengi ambayo yanakusumbua dadangu. Kuna kitu ambacho mimi ningetamani kukushauri labda. Ikiwa una vitu vingi sana, kikubwa ni unaongea, kutokana na kwamba unapoongea ndo unapokuwa unapata mashauri pia, na kuna baadhi ya watu watakushauri kutokana na vile unavyopitia, utajua fulani anapitia changamoto kama na hizi, kama jinsi ninavyopitia. Ningetamani yani uniweke wazi kitu gani ambacho kinakusumbua labda, maana ninavyoangalia hata uso wako tu yani umejaa, yani wewe una msongo wa mawazo.
Jamani, sina mawazo wala sina vitu vingi. Na mambo mengine inakuwa ni siri yangu, sio kila kitu mpaka niweke public, hamna. Sijui kama nitakuwa nawatangazia wanani. Kuna vitu vya kuongea vingine unaviweka kwenye moyo wako.
Okay.
Ila kifupi mimi sina mawazo. Yaani mimi nimeridhika, sema tu mwili ndio umenikataa. Lakini mimi na enjoy sana nyumbani.
Ana enjoy na uko maskani kweli. Sana. Labda umewekewa mipaka ya vitu gani ukiwa unakuja kwenye sherehe kama hivi? Hivi umemwaga Nyago?
Nyumba sikumwambia.
Kwa sababu tuko maskani huko nyumbani tu yani.
Kwanza hayupo.
Hayupo. Kaelekea wapi? Amekuaga labda Mwanza.
Kwanza.
Kweli? Yes sir. Amekuwekea mipaka labda vitu gani ukija kwenye sherehe kama na hivi? Kucheza nini, picha?
Ile mambo kujifanya kujisha.
Kweli. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuongea kama kauli yako ya mwisho?
Nawapenda wanaonipenda.
Ambao hakupendi sasa, ambao ni sisi.
Nyinyi.
Sisi ambao tukupendi.
Yaani Mungu azidi tu kuwabariki kwenye hizo chuki zenu.
Kweli.
Maana nyinyi mnamchukia mtu ambaye huwa hajui maana ya chuki ni nini.
Sana. Okay.
Mimi waga ni Adija mama yule kipenzi cha watu.
Swali la mwisho la uzushi pia. Dogo Zuu ni mke wa Nyago ama vipi?
Ni mke wa Nyago.
Asante sana mtazamaji.
Umbea.
Asante sana mtazamaji wa Alobo Vibe. Nilikuwa napiga mastori na Adija shemeji yetu, kutokana na ni mke wa Nyago Mani. Nasi kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza. Dondosha comment kutokana na mada husika. Naitwa HBOG behind the camera, niko na Chao Pole. Asante sana kwa muda wako.